Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu na wasalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Nimekuja na ujumbe hapa. Kuna wakati ambao Mungu unakuta kuna ujumbe anataka akueleze. Sasa anaweza akasema na wewe kwa ishara, akasema na wewe kwa namna mbalimbali. Hicho kitu nimekiona, nilikuwa jana katika maombi saa 7 karibia saa 7:30 usiku. Iko ishara Mungu alinionyesha. Kwa hiyo namkaribisha kwanza Roho Mtakatifu ili tuweze kuelewa zaidi kilichomo ndani ya ujumbe huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, na kualika, nasema asante Bwana kwa sababu ni wewe uliyetupa nafasi tena ili Mungu tuweze kufahamu haya machache. Karibu basi Roho Mtakatifu ili Bwana uweze kusema na watu wako. Ikiwa kuna mwenye ujumbe wake hapa Bwana, basi ukamwelekeze. Nafunga milango ya kuzima na mauti, adui huna nafasi kati yetu. Asante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen. Ndio tunakuja sasa katika ujumbe ambao huu niliopewa. Naelezea namna ambavyo Mungu anaweza akazungumza na wewe. Ni kwa nini nimekuja na ujumbe huu? Ujumbe huu kuna wengi unaweza kuta yamkini Mungu alikuonyesha ishara fulani, lakini wewe ukashindwa kuelewa kwamba hili jambo likoje, ukakuta ukaweza aidha kuchengana na ujumbe wako. Kwa hiyo unapoyaona mambo kama haya uweze kuelewa kabisa kwamba kuna ujumbe. Na ndio maana kuna watu wengine unaweza kukuta ukapata tu wazo, hebu ngoja nichukue Biblia nisome. Unashangaa unafunua sura fulani, unakuja kukutana na jambo lako wewe mwenyewe. Sasa hizo ni namna ambazo pia Mungu huwa anazungumza na watu. Yaani unaweza kukuta ukachukua Biblia ukafunua, ukajikuta kumbe hapo hapo unapofunua ndio kuna jambo lako. Kwa hiyo mwingine anaanza kushangaa. Usishangae, hivyo ndivyo Mungu pia anavyoweza kusema na watu. Sasa kuna wakati unaweza kuonyeshwa namba. Jana niko kwenye maombi ya usiku wa kuamkia leo. Nilikuwa kwenye maombi ya ilikuwa saa 7 usiku, niko naendelea kuomba, naendelea kuomba. Sasa ghafla nilipoangalia chini ya simenti, yani niliona namba 8 imejiandika. Ile namba 8 nilipoiangalia nikaichunguza vizuri, nikakuta yani ni uzi wa nguo umejiviringisha chini. Hapo kuna picha ambayo utakuta iko hapo kwenye hii kwenye cover ya hii video. Iko picha hapo utaiona pale mwanzo kabla yani ndio unaona hii video hapo. Utaona kuna picha hapo ambayo nimeweka, utaiona. Sasa huo ni uzi ambao ule uzi ulikuwa umejiandika namba 8. Ni kwa nini naongea namba? Usianze kuwaza labda ni sasa labda ni mambo ya shetani, hapana. Na ndio utakuja kuangalia kulikuwa na ujumbe gani kupitia hiyo namba 8 ambayo niliyoiona imejiandika. Sasa nilipoona namba 8 hapo kwenye simenti chini, nikaanza kutafakari kwanza. Muda huo nipo kwenye maombi. Nikaanza kuwaza sasa hii mbona ni namba 8 imejiandika, hii namba 8 ina maana gani? Nipo kwenye maombi nazidi kupata mawazo. Nikawaza hii namba 8 hebu ngoja niifuatilie. Nazidi kupata mawazo sasa. Na ndio maana mara nyingi unapoona jambo, yani tafuta sana udadisi wa kuweza kujiuliza ni kwa nini jambo hili limetokea. Katika ule udadisi, kama ni shetani utajua, na kama ni Mungu utajua. Japo hata shetani ana uwezo ndio wa kukupa namba, hata shetani ana uwezo kukuonyesha ishara. Kwa hiyo lazima uweze kuzipambanua kwamba hii ni ishara ya Mungu au ya shetani. Ndio maana nikaanza kuwaza kwa nini mwanzo sikuona hii namba, mbona tu nipo kwenye maombi ndio naona hii namba imejiandika namba 8. Sasa ndio likanijia wazo, hebu ingia Google uulizie nini maana ya namba 8. Muda huo nipo kwenye maombi sasa. Kwa hiyo katika ule udadisi wa kutaka kujua namba 8 ina maana gani, sasa nikaingia kwenye Google nikawa naulizia kwamba namba 8 ina maana gani. Nilipoandika tu hivyo nililetewa ujumbe wa mtu mmoja ambao yani nikakutana na ujumbe ambao unasema siri ya namba 8. Unaona lakini mwanzo imetokana nilikuwa naomba wala nilikuwa sielewi chochote kwamba kuna nini. Sasa ndio nataka nikisome hapa kile ambacho baada ya ule udadisi wangu nipo kwenye maombi nilienda kukutana na kitu gani. Sasa nitaufungua huu ujumbe na nilikutana ni ujumbe hapa ambao aliyeuposti anaitwa Kuhani Daniel.
Huo ujumbe unasema hivi, nitaanza kusoma pale mwanzo kama jinsi ulivyoandikwa, lakini chanzo chake kimetokana na hiyo namba 8 ambayo mimi niliona nikiwa katika nini? Katika maombi, imejiandika chini kwenye simenti kupitia uzi wa nguo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Utangulizi. Namba hii ina maana kubwa sana katika maneno ya kiroho, na hatuko hapa kwa ajili ya kuabudu namba, bali kufanya uelewe na uwe unatumia siri hizi katika kuelewa ulimwengu wa roho. Mungu aliumba vitu akiwa katika roho na vilipewa namba, yani kuanzia siku ya kwanza mpaka ya saba alipopumzika. Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Aha, tunaendelea sasa. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Zaburi sura ya 90 mstari wa 12. Tuendelee sasa. Namba 8 ni namba inayosimamia au kuonesha mwanzo wa agano jipya au mwanzo wa ukurasa mpya katika maisha ya mwanadamu. Yaani kwa kifupi ni namba inayowakilisha kuanza kwa agano na utaratibu mpya. Wakati dunia iliharibika, watu hawakuwa wavumilivu tena na kulitaka neno la Mungu. Nuhu aliambiwa ajenge safina na akaokoa watu 8 tu. Wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7 hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wasiomcha Mungu. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari ule wa 5. Mwenyezi Mungu akafanya agano kwa njia ya upinde wa mvua kuwa hatoiharibu dunia tena kwa maji. Alichepusha miti na majani mazuri, na ndipo akamruhusu mwanadamu kula nyama. Leo ukapate mema mapya. Maagano yote katika ulimwengu wa kimizimu yamevunjika katika jina la Yesu. Katika siku ya 8 Masiha alitahiriwa, Masihi ambaye ni Yesu Kristo alitahiriwa na kupewa jina Yesu. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu, maana kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba, Luka sura ya 2 na mstari ule wa 21. Na utaona siku unamwamini Yesu Kristo, kila kitu kinakuwa kipya, kwa kuwa yeye jina lake ni mwanzo mpya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari ule wa 17. Umekuwa kiumbe cha magonjwa, kukataliwa, mikosi, madeni sugu, laana na kushindwa. Mwezi huu wa 8 unaenda kuwa kiumbe kipya, na yote ya kizamani yaliyofunga yanakuachia na unaenda kuwa mpya katika jina la Yesu. Siku ya 8 baada ya kufufuka kwake anauvaa mwili wa utukufu, na baada ya hapo mwili huo ulimwezesha kufika popote na kuingia popote. Hata wanafunzi wake walifunga milango, alisimama katikati yao. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Yohana sura ya 20 na mstari ule wa 26. Kila aliyekufungia milango ya elimu, ya kimaisha, kihuduma, kuoa au kuolewa, kiuchumi, mwezi huu wa 8 ana bahati mbaya, kwa kuwa utaenda kupita katikati yao ukivunja kila nira na agano la kimizimu na mapatano ya maadui zako. Bwana Yesu akuwezeshe hiyo milango ya ofisi uliotuma maombi ya kazi ikafunguke leo, upate kazi. Amen. Bwana Yesu akubariki sana, mtu upendwaye sana. Amen. Sasa hebu angalia kupitia namba 8 ile kupeleleza, kudadisi, kumbe huu ndio ujumbe ambao Mungu alikusudia ni upate. Ndipo utaweza kuona kumbe unaweza ukaona ishara, ukaona jambo lolote, kumbe ndivyo Mungu anataka kuongea na wewe kwa namna hiyo. Nilikuwa sijui hata moja. Kwa hiyo mimi nimeongea ufunuo tu wa hiyo namba 8 ambao hivyo ndio baada ya kufuatilia ndio nikaona haya. Japo ufunuo mwingine ambao labda waga najuaga ni ufunuo wa namba 7. Namba 7 ikimaanisha utimilifu au kamilifu. Utaona Mungu sio alifanya hivi siku ya 7 akastarehe, sio ikafanyaje. Namba 7 mara nyingi inatumika kwa utimilifu. Kwa hiyo mara nyingi unaweza kuona Unapewa ishara hizo. Sasa nachotaka kuongea hapa, unapoona ishara yote ile, yani usiifakamie tu. Ndio maana lazima kwanza utafakari na uanze kuomba. Maana hata shetani anaweza kukupa ishara pia. Kwa hiyo ni lazima kwanza uweze kujua na utulie sana, uwe na utulivu, si jambo la kukurupuka, kwa sababu hata shetani mwenyewe anaweza kaja kwa design hiyo. Kwa hiyo mimi nimetaka tu nishare na wewe kwamba angalia, kupitia ile namba 8 niliyoiona kwenye maombi, kilichotokea ni hiki hapa, na huo ujumbe nimeona kweli ni ujumbe unaonihusu mimi. Kwa hiyo ukishaelewa hivyo basi unaanza kutendea kazi. Kwa hiyo nimependa nishare na wewe ujumbe huu, lakini mwisho namalizia, tuzidi tu kujitakasa tukijua Yesu anarudi. Wenye kuacha uchafu tuache uchafu, tukae maisha usafi na utakatifu. Hizi ni nyakati za mwisho, utasikia vitu vingi sana vya ajabu ajabu. Wewe kaa kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ndio mwalimu tosha. Neno la Mungu ndio litakalo tukwenda kutuhukumu. Neno la Mungu ndio lina kila kitu. Kwa wewe endapo hata kama mafunuo maono hutayaelewa, ndoto hutazielewa, wewe stiki sana na neno la Mungu. Maono, ndoto vinaweza vikakupotosha vikakupoteza, lakini neno la Mungu haitakupoteza. Na kitu kingine tukumbuke kuombea sana nyakati hizi za mwisho, hasa wakati huu kuna mpango mwingi ambao adui anautengeneza kupitia ajali. Leo nimeonyeshwa kabisa kuhusiana na ajali, tena ajali mbili. Nimeona nilikuwa katika namna ya ndoto. Kuna kijana mmoja alikuwa anaendesha lori, ile gari aina ya lori, anaendesha ile aina ya lori akataka kuwa, yani akatumbukia kwenye wanaitaga ni kama mitalo, ni kama zile bumps zenye zinakuwa na mitalo. Gari katumbukia katika upande wa katikati. Sasa akajitahidi kuendesha ile gari ikatoka pale. Ilipotoka akataka kwenda kugonga duka la mtu, akafunga breki. Yule kijana nikaona akaambiwa kwa sababu ya kosa hili inakuja gari nyingine kufanya hii kazi ile ulikuwa unaifanya, kwa akawa kama vile kafukuzwa kazi. Sasa akaenda kujificha, yeye anatafutwa. Nikaona ghafla tena juu angani kuna ndege. Hii ndege ilikuwa ndege ambao wanaendesha watu wawili, walikuwa ndani wawili tu. Wanaendesha wanazunguka, wanaendesha wanazunguka. Baadaye walitoka kule juu chini, pa wakaanguka chini. Walipoanguka chini wakawa wamepoteza fahamu, kama vile hali ya kufa. Sasa nikaanza kuambia watu, jamani, si tuje basi hao watu tuwasaidie. Wakaanza wengine wakawa kama vile wanaogopa. Basi mimi nikamwomba mama moja hivi alikuwa na kama kitenge, nikachukua ile nguo yake nikawa nawapepelea pale, wakaanza kupata ufahamu. Nikataka kuanza kuwaombea, akaja mtu mmoja akasema hawa ni Waislamu, ngoja mimi niwaombee dua. Sasa nikasema mimi nimekuja kuwapepea niwaombee, huyu anasema ita waombee dua. Basi nikawapepelea pale, nikawekea mikono juu ya vichwa vyao, basi wakaamka. Yule mmoja akasema kwamba mbona nimeunguzwa? Akasema wewe hujaungua, ngoja bado, kwa sababu na mawenge mawenge ya hii ajali nitakueleza. Wewe sio kama umeungua, umedondoka kwenye ndege mlio kama na hiyo hapo ndege imevunjika vunjika. Basi wale watu wakanipenda sana, wakaanza kuchukua namba zangu za simu. Kwa hiyo nikawa naelezewa kuombea ajali. Kwa hiyo hata wewe mtu unanisikia, ombea sana ajali kwa kipindi hiki. Kuzimu wanapanga sana ajali ili waue watu wengi. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ujumbe huu ambao Bwana umekusudia niufikishe siku ya leo. Baba, nakushukuru Bwana, ikiwa ni wewe uliyekusudia Baba, na achia damu yako Yesu imfunike kila mmoja wetu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa Mungu mwenye nguvu, na kushukuru kwa kuwa nimefikisha kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen.